Hello, habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki ya namba 4 kutoka kwenye square cake bila umbo maalum la namba 4, na tutaipamba mpaka kufikia hapa kwenye Spiderman. Basi tuna keki yetu hii hapa. Hakikisha keki yako unaipima, inategemea na size utakayotumia. Unapima urefu na upana ili uweze kupata size inayolingana, yani keki zetu ziwe zinalingana upana, sawa. Kwa kama ni namba 4 itaonekana iliyolala na iliyosimama zote upana iwe sawa. Kwa hivyo basi utagawa keki yako hivi sehemu tatu, na hakikisha unakwenda kwa vipimo ili uweze kupata mwonekano mzuri wa keki yako itakapokuwa imekamilika. Hii keki ipo video yake, unaweza ukaifuatilia jinsi ilivyopikwa. Inaitwa vanilla cake and chocolate cake sandwich. Ni nzuri kwa kweli na ni rahisi sana kuipika. Basi tumechukua ile sehemu ya katikati ya keki yetu kwa sababu ndio sehemu kubwa ambayo haikatwi kabisa, ndio tumeiweka hapa. Hiyo kuu tunaanza kuitafuta namba 4 sasa. Hapa tunakuja tunaweka ile ambayo inakata kama T. Hii tutaiweka pembeni kwanza, itatumika baadaye. Hapa tunataka cha hapa na hapa juu. Kwa hivyo basi kutokana na bodi yako ukubwa wake pia na gharama ya keki pia uliopewa, kwa hiyo utaviangalia hivyo ndio vitaweza kusema ni ukubwa wa keki kiasi gani unaweza ukapika ili kutimiza hichi unachokitengeneza. Kwa hiyo usiwe na shaka kwamba sina na chombo cha namba fulani basi nishindwe kutengeneza. Hapana, una uwezo wa kutengeneza tu kutokana na kuunganisha na ubunifu utakaotumia. Tutakuwa tunaendelea kufanya hizi keki za maumbo umbo tofauti tofauti mara nyingi nyingi kidogo, ili tuweze kwenda pamoja na wote tuweze kufahamu na pia kuweza kuchangamsha akili yetu majikoni kwetu kwenye bekari zetu hivyo. Kwa hiyo hichi kipande hapa kilichobakia hivi ni vipisi vitatu, chini moja, hiki na hiki ni mbili, hiki ni cha tatu. Sawa? Nimesema niwakumbushe hapo, sije ukasahau. Kwa hiyo hiki cha tatu tunakimalizia hapa. Tutakata kipisi kidogo kukamilisha namba 4. Ninavyopima hivi nakuwa nimepima upana wa bodi yangu pale. Upana wa bodi inasemaje? Basi ndio naweza kufanya kukata keki na kuweza kuiweka hapo. Basi usijikatie tu bila kipimo, utashindwa kuja kuunganisha vizuri na ikakuletea usumbufu. Kwa hiyo kuwa na rula yako na uweze kufanya vipimo vya hivyo. Basi hii tunaingia hii sehemu nyingine ya kumalizia hapa juu. Kwa hiyo na penyewe tunapapima urefu wake pale na ndio tunakuja kukata hapa. Hii hapa kuna sehemu hapa imekuwa kama pembe tatu, yani kashata. Kwa hivyo tunaitafuta hiyo kashata pale ili tuweze kuiweka ioane vizuri. Tutaona inavyokuwa. Hakikisha unaweka buttercream yako hapo. Buttercream pia inakuwa kama gundi kwenye keki zetu, kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na buttercream nzuri pia, sio ile inayochuruzika ikakufanyia maji maji. Basi unaunganisha kama unavyoiona tu, namba 4 ishaanza kujileta yenyewe. Kwa hiyo hapa tunamalizia kama hivi, unaona imetokeza hapa. Kwa hiyo tunakata hichi kisehemu kilichotokeza Na namba 4 yetu inakuwa iko tayari. Kinachobaki hapa ni kuipamba. Basi kuipamba vile unavyotaka wewe, unaweza ukaiacha ikawa naked cake, vyovyote vile. Kikubwa namba 4 yako imeshakuweka mezani kama hivi. Kama nilivyosema, hii ni sandwich cake ambayo inakuwa na chocolate na vanilla. Nimeweka chocolate katikati, video yake ipo. Kama utapenda kuifuatilia basi utaipitia kidogo. Basi hapo unaipaka buttercream yako nzuri ambayo uipakae keki yako yote. Kama nilivyosema, utapamba vile unavyotaka. Na kumbuka keki ni laini sana, kwa hivyo hizi pembe zake zipakae kwa utulivu bila kuzivuruga, ili uweze kupata pembe zako zikiwa bado zikiwa nzuri na zikiwa zimekaa mahala pake. Kwa hiyo usizivuruge ukajikuta umeharibu pambo lako lote. Basi tunaiacha inakauka kiasi, kisha nyauka hivyo. Basi tunakuja sasa. Mimi hapa nitapenda kutumia buttercream hapa ndani. Unaweza ukaifanya keki yote ikawa ya fondant, lakini hapa tutachanganya huku ndani sana na pembeni tutaweka buttercream. Nitumia light blue. Hapa ninatafuta muonekano wa keki ya Spiderman. Spiderman huwa anatawala na rangi hizi, ana blue kama hiyo, ana nyekundu, ana nyeusi pia. Kwa hivyo hii spider theme tunaiweka kwa juu. Hii ni fondant. Kama ulivyokata keki yako basi ndio fondant yako utakata hivyo, na mwisho wa siku unaiona iko hivyo, basi unaweza ukaipitisha pasi kidogo kutoatoa mibonyeo bonyeo mingine ambayo iliingia wakati tunaweka fondant yetu. Basi kama unavyoiona iko nzuri. Sasa hapa tunaweka chini, hizi ni zile gorofa za spider ambazo wanaruka usiku, unakuta kuna taa hivyo. Kwa unajaribu kufananisha na kitu ambacho unataka kukitengeneza ili kiweze kuwa. Basi hapa ndio sehemu ya kitovu ambacho nataka Spiderman akae. Kwa hivyo basi zile nyuzi zake tutazichonga hapa, weka alama hivyo. Unajaribu kuwa mbunifu tu, hakuna kifaa maalum kama ulivyoona, hakuna kifaa maalum kuanzia kuipika. Kwa hiyo na hapa tunakata hii zile nyuzi zake tunazichonga. Lazima uwe umeshazifanyia hivi kidogo kuzipitisha, ili unapokuja kufanya unaweza ukatumia kwenye hii mistari kuja kufill ile black, ile nyuzi ile za spider. Unaweza ukatumia chocolate, unaweza ukatumia buttercream umeweka black, unaweza ukatumia fondant. Mimi nimetumia fondant. Kwa hivi tunaipitisha kwenye ile mistari. Kikubwa ufananishe na kile kitu unachotaka kutengeneza. Kazi inataka utulivu, inataka nafasi, kwa hivyo ni vyema mtu ukachukua nafasi ukajifunza kwa utulivu ili uweze kupata kile kitu na unapenda. Basi tunapitisha hiyo mistari hiyo ya spider, naipitisha kote, imekamilika. Basi spider wetu kama unavyomuona kashakuwa. Kwa hivi unaweza ukafanya si kwa namba 4 tu kwenye kutengeneza spider. Kwa darasa hili lilikuwa na masomo ndani yake pia mengine. Kwa hivyo kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia like yako ni muhimu sana sana, na pia hapo chini ukiniwekea comment yako, hakika wengi nawarudia na tunaweza kufanikia wote pamoja. Basi asanteni sana, napenda niwakaribishe tena Mziwanda Bakers. Karibuni sana, napenda niwatakie siku njema.